Katika mkusanyiko wa michezo ya humu nchini, kikosi cha wachezaji wa karate kimezinduliwa huku Ivan Guya akitoa ushindi katika mashindano ya pikipiki yaliyoandaliwa hii leo katika uwanja wa mchezo huo wa Solai.
Kikosi cha Kenya katika mashindano ya karate ya dunia kilizinduliwa hapo jana katika ukumbi wa Kasarani. Wachezaji karate zaidi ya 160 walijitokeza kutoana kijasho. Katika upande wa novice, Steven Kiniti na Daniel Auru kutoka JKU wote walitamba. Huku upande wa kata ni Bernard Kimani, Abdul Shakur na Wycliffe Osiemo waliotoa ubabe. Joyce Juma na Gladys Ndinda waliandikisha ushindi katika kumite za kinadada. Wengine waliojizelea alama ni Naomi Mwikali, Esther Wanjiru na Mary Angeline. Kikosi cha chipukizi kimekita kambi katika chuo cha mafunzo cha GSU. Mashindano yao ya barani yataandaliwa nchini Botswana tarehe 24 mwezi huu kwa kipindi cha wiki moja. Kwingineko, Ivan Guya alitamba katika mashindano ya pikipiki. Mashindano haya yaliandaliwa katika uwanja wa Solai mapema hii leo. Guya alishinda baada ya kutoa mikondo mitatu. Kutokana na matokeo hayo, Guya sasa ametia kibindoni alama 60. Hata hivyo, alitolewa kijasho na Tutu Maina aliyemaliza wa pili kwa jumla alama 51. Samir Shaman aliridhika na nafasi ya tatu kwa jumla alama 45. Mkondo wa nne wa mashindano haya utaandaliwa katika bustani ya Jamhuri tarehe 10 Juni. Hassan Juma, KTN, Utesi Ugani.